What's popping my beautiful people kutoka PMTV2, na leo nimekuwa very excited kwa sababu mimi binafsi naipendaga sana siku ya Jumatano. Inakuwa ni siku fulani inakuwa haina mambo mengi, na mimi siku ya Jumatano sipendelei sana iwe na mambo mengi. Na hapa studio leo ndani ya mjengo tumeweza kupata mgeni, lakini ukiachana mgeni huyu anafanya vitu vingi sana. Mimi binafsi ni mtu ambaye nikipitia peji yake kuna mambo mawili matatu naondoka nayo kama kijana kujifunza, japo mengine yananiumiza. Sitaki kuongea sana. Karibu sana brother.
Hamna noma, mambo ni gani?
Mambo ni fresh, wanamuita Papa.
Oji, Papa Mafido, Mameni, Bug Benga, Mlimwengu.
Ah, ah.
Ushakutana na mlimwengu toka umezaliwa?
Hapana mwanangu, sijawahi.
Sisi ndo walimwengu, usipofunzwa na babako na wazazi wako, sisi ndo tunakufundisha.
Utafunza na walimwengu. Oh.
Yaani sisi maisha yetu ukija ulimwenguni huku sisi tunakuonesha kwamba maisha huku sio marahisi.
Really?
Unaona mkate ulipo? Ule mkate unapaswa kuliwa na watu wangapi kwa kuangalia katika haraka?
Mkate ule mi binafsi nakulaga peke yangu.
Huo ni uroho.
Eh.
Sababu ule mkate ulivyotengenezwa unaweza kuliwa hata na watu, kila slice moja inaweza kuliwa na mtu mmoja.
Eh. Okay.
Sababu
Kwa kumbe sisi tunaokula mkate peke yetu sisi ni waroho.
nyinyi ni waroho. Si ndio maana mkija ulimwenguni huku mnateseka.
Ah, kwa hiyo wanapaswa wale watu wangapi sasa?
Ule unaliwa kutokana tu na watu. Yaani hata wakiwa wengi zaidi ya huo mkate, hata kile kipisi kimoja kikikatwa katikati watu wanakula.
Okay. Ndio maana unasema yale maisha asilia, si ndio?
Sisi maisha huku kinachotakiwa ni uridhike.
Okay. Sawa. Hivi kwa nini unachukia sana wanawake?
Wewe unahisi mimi nawachukia wanawake?
Yeah, kutokana na content zako unazozifanya kupitia mitandao ya kijamii, au pengine labda ningependa leo kufahamu, pengine kuna mwanamke ambaye alishawahi kukupa tukio ukasema ah, hapana. Mimi ndo maana yani mimi na wanawake ni ugomvi fulani hivi tukikutana hatuendani kabisa.
Mimi sichukii wanawake. Mimi nachukia tabia za wanawake.
So
Mimi sijawahi kumchukia mwanamke.
okay.
Sijawahi. Ila nachukia tabia za wanawake kwa 100% mpaka 90 mpaka 70 mpaka 60. Kuna tabia za wanawake mimi sizipendi.
Kama zipi?
Zipo mingi tu yani ambazo wanawake hata wewe mwenyewe unajua, hata wewe mwenyewe wanawake wenzako wanazo.
Mimi ningependa kuzijua ambazo wewe huzipendi.
Au hata wewe mwenyewe unaweza kuta unazo, lakini kwa sababu tumekutana kwenye kipindi hazionekani.
Eh.
Lakini nikipata nafasi ya kuwa na unaweza ukawa nazo ukashangaa tu, mara tabia ndo zinafanya wewe unahisi mimi nawachukia wanawake, lakini mimi siwachukii wanawake.
Okay. Ni tabia gani ambazo unadhani wanawake inabidi waziache ili waweze kukaa katika mstari ulionyooka?
Kwangu wanaweza wakaziacha, lakini kwa watu wengine sidhani, kwa sababu kuna watu hizo tabia ndo labda ndo wanahisi labda ndo lifestyle.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu, yani ni tabia tu. Mimi sijawahi kumchukia mwanamke yote.
Kama zipi? Mbona tuficha ficha? Tuchane, tuambie ukweli bwana, bwana Zuu, bwana mimi tabia bwana hii.
Sasa tabia, ujuaji, kujipa mamlaka, majukumu ambayo sio ya lazima.
Eh. Okay.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya naona sasa wanawake ni uongo, ujuaji sana.
Kwa hizo ni tabia ambazo wewe binafsi.
Unajua ujuaji imebeba mambo mengi.
Okay.
Naposema ujuaji ni ile tu kuepusha mambo asiwe mengi.
Okay.
Ila hata wewe mwenyewe unajua.
Najua eh.
Nikwambia mimi nachukia tabia mbaya za wanawake, na maana unajua tabia mbaya za wanawake ni nyingi. Wanawake wanabebwa na tabia nyingi mbaya.
Okay. Sawa. Kama mwanaume ambaye pengine unajitafuta, labda pengine labda hujaingia kwenye mahusiano au unataka uingie kwenye mahusiano, kuna vitabia ambavyo vipo katika mahusiano vya kike pengine vinaweza vikasababisha mahusiano kuvunjika. Wewe unadhani tabia aina gani? Hapo hapo tukilinki kwenye tabia.
Sasa mimi inategemea na mwanamke ambaye niko na mahusiano naye. Kama ni mwanamke ambaye amekubali kuwa chini yangu, ina maana sitaona tabia zozote za kwake. Lakini kama ni mwanamke ambaye anataka naye pia awe na mahusiano na mimi, cha moto nitakiona. Unajua kwenye mahusiano kuna vitu viwili. Kuna wewe kuwa na mahusiano na mtu, umeelewa, na wewe kuwa chini ya mtu.
Okay. Okay.
Ndio maana wanawake wanaoendaga kwenye kwa mwanaume sio kuwa na mahusiano na mwanaume, kuwa moja ya play part ya ule mwanaume. Sababu unajua mahusiano mwanaume ndo anayataka. Ila anayotengeneza mahusiano ni mwanamke. Ndio maana unaambiwa mwanaume alindi mapenzi, mapenzi yanalindwa na mwanamke. Ndio maana mwanaume mpumbavu ni anayepambania kumlinda mapenzi yake, huyu ni mpumbavu.
Sasa sinabidi utengeneze mazingira bro, eh?
Yeah. Mimi nimekutana na wewe sikujui, nijui, nimekwambia nakutaka. Wewe natakiwa uelewe, njoo. Haya mambo mengine yatengeneza wewe. Wivu na kuachia wewe.
Tabia nzuri unazo wewe, sio mimi.
Sasa pengine unamkuta mwanamke mwingine labda hawezi kuingia labda kwenye mahusiano, pengine labda akuchunguze, ajue papa mimi inabidi
Wewe unichunguze, unatafuta nini?
nikufahamu vizuri.
Huwezi kunifahamu kwa kunichunguza, unanifahamu kwa nafasi ninayokupa.
Okay.
Ndio maana hata waizi wana wapenzi, hata washirikina wana wapenzi, kwa sababu wale mtu anaamua kuambia basi kwa sababu anaamua kuwa na mimi, mimi ni mchawi, mimi ni mshirikina, mimi ni mwizi. Sasa uanze kunichunguza utajua wapi? Wewe unaletwaga hela, hujui mtu anatoa hela wapi, utamjulia wapi?
Basi ndo nijue.
Ya, ndio hivyo tu. Ya, eh.
Okay. Binafsi nimeweza kuona umeweza kufanya content nyingi sana ukiachana na hizo za wanawake, na nyingi hizo ulikuwa unaelimisha hata vijana kama wewe ambao pengine wanajitafuta au pengine wana hela tayari. Sasa hivi imeonekana kwamba pesa inatawala sana mpaka mwishoni wa siku mtu analeta ile dharau na ku disrespect wengine, kwamba kuona wengine namna gani vipi. Wewe unawazungumzia vipi vijana design hiyo?
Hasa vijana wa design hiyo wapumbavu hawafiki mbali. Mfano ukija kuongelea wasanii, mfano kama wasanii wa comedy, comedian, wasanii wa mziki. Mfano kama unajua mimi hakuna wasanii naonaga wajinga na wapumbavu. Wajinga sana. Wajinga mara 70 kama wasanii wa comedian.
Really?
Reality. Yani so wakubali, naonaga wengi ni wajinga kwa sababu yani lifestyle lao la kimieusho.
Kwa wakubali kabisa jamaa.
Yaani wanaweza comedy yani kwenye lifestyle, kwenye true story.
Yaani kwenye true story ya maisha, au sio?
Hey. Sasa unamkuta eti msanii wa comedian ananunua gari anavimba. Yaani uko serious kweli wa maisha yani.
Okay.
Sema pia nisiwashangae kwa sababu wasanii wengi ni washamba waliopata nafasi nzuri za kimaisha.
Okay.
Kwa hiyo bado kuna wengine wanaubeba ule ushamba. Wasanii wengi ni watu washamba wanaotoka kwenye maisha ya kawaida wanapata nafasi kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu sometimes ndio maana unaona wanavyo, lakini wasanii wa comedian ase mieusho. Yaani katika wasanii ni mieusho, kwa sababu zamani wasanii waliokuwa wa mieusho ni wasingeli.
Wanawezingua sana.
Lakini sasa hivi wasanii ambao ni mieusho, makomedian ni mieusho sana. Yaani ni mieusho sana. Yaani
Makomedia ni mnazingua. Pengine kwa nini unasema miosho sana? Kuna tukio.
lifestyle lao yani wana lifestyle la kipumbavu, afu kujiona kwamba wameshajipata afu hawajajipata, kuchukulia yani wao wanajiona kama vile yani huambii chochote.
Yeah, it's true.
Umeona eh? Wana hizo. Alafu sasa mtu kama mimi Papa Mafido mimi utaniambia nini?
Naelewa.
Nimeanza kuwa maarufu 2007.
Sure.
Hata kama sina hata 100, lakini hiyo exposure niliyoipata toka 2007 mpaka leo, wote utaniambia nini?
Okay.
Kwa sababu pesa haibebi kila kitu, uzoefu pia unabeba vitu, knowledge, idea ni.
Kwa hiyo unadhani kwamba wasanii wanatakiwa wawe na mamenta ambao pengine labda wana
Wasanii inatakiwa waelewe kwamba tofauti na hicho kipaji Mwenyezi Mungu aliokupa kuna kitu kinaitwa knowledge, elimu.
Okay. Okay.
Usiwekeze tu kwenye hicho kipaji Mungu alichokupa, elimu. Unaona, usiwe mshamba. Yaani jitahidi sana usiwe mshamba. Yaani huu kwa sababu ushamba ni mzigo. Na wanao, huo mzigo wanao kweli.
Wewe ni mwanamuziki, mimi nalifahamu hilo na muda mrefu sana. Japo sasa hivi hip hop kuna muda inakuja, kuna muda inakataa. Kama ni soko fulani bado linaendelea kujitafuta, tofautisha na miziki hii mingine.
Sasa mimi nikupe siri moja. Hip hop haijawahi kukataa. Kwa sababu hip hop ni nini?
Okay.
Hip hop ni graphics.
Okay.
Hip hop ni knowledge.
Okay.
Hip hop ni music.
Okay.
Umeelewa? Hip hop ni lifestyle.
Okay.
Umeelewa hicho kitu?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mtu yote hip hop inakuwa kila siku kwa sababu usipoiimba utaishi.
Okay.
Usipoishi utaichora. Graphics tunaona kila siku hizi graphics, unaona hata nyuma yangu kuna ma graphics, kuna mahati, kuna manini. Hizi ni graphics.
Okay.
Sasa hiyo hip hop unaongelea wewe ni hip hop ya muziki.
Nataka unielewe lakini.
Hip hop haijawahi kurudi nyuma.
Okay. Yaani mimi namaanisha kwamba zamani hip hop, sawa eh?
Umeelewa?
Ilikuwa battle to battle. Ushanifahamu? Tuseme labda tumchukue ba Young Killer, tumchukue ba Young Lunya. Kwa sababu mimi ni watu ambao nimekutana nao kipindi changu mimi hapa naweza nikasema. Unaweza kukuta labda huyu leo kaachia freestyle hapa, huyu kajibu hivi. Sawa, au labda ukiachana huyu kajibu hivi, huyu naye katoa epic yake fulani. Ushani kuna zile battle to battle ambazo tunazoziona.
Sasa wana hip hop wa sasa hivi wengi ni vijana ambao ni ma stupid boys.
Okay.
Unapoongelea Stupid Boys, yani akili zao wanajiresi sana. Unajua hip hop inahitaji mtu mtulivu, mtu anayeandika vitu vizuri nini. So kama sasa hivi watu wameletewa AI ndo kabisa wanaenda kuwa mazezeta. Yaani watu wanaona wanasaidiwa, lakini sasa ndo kabisa unaenda kuwa ndo yale yale, unaingia kwenye AI unamuuliza nikitaka kupika ugali na mboga za majani napikaje? Anakuambia unachukua nyanya, nyama, nini, yani maziwa, yani anakukorogea tu. Kwa sababu kuna mtu, watu hawajui kwamba AI inachukua kumbukumbu zilizokuwa kwenye internet.
Okay.
Umeelewa? Inakuletea wewe.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mawili, unaweza ukamwambia bana, mimi nataka kupika ugali. Haiwezi kuwa truth kwa sababu itaangalia huo ugali umepikwa mara nyingi na watu gani. Kwa hiyo kama kuna watu walichukua maji na unga wakaweka pamoja na mayai na maviazi kwa wingi, ndio jibu litakokuletea.
Okay.
Ndio maana ile ni akili bandia, kwa usiamini.
Okay.
Mimi kuna siku nilimuuliza AI Papa Mafido ni nani? Akaniambia Papa Mafido ni underground.
Really?
Anapenda muziki wa singeli.
Singeli?
Nilichoka sana. Yani nilichoka nikaona sasa huu ni mimi Papa Mafido nimemuuliza AI kuhusu mimi amenijibu. Kumbe unakuta kuna page nilikaga ya singeli labda katika hiki. Nikaongelea kwa hiyo yenyewe ndio ikanokota ile kitu ikaniletea.
Nikakuletea. Sasa why mimi nasema hivyo?
Yeah.
Sasa hivi watu wengi ukiangalia ambao wanafanya muziki kwenye game ya muziki yani basically. Wengi ambao wana produce mara kwa mara nyimbo mpya. Labda hivi kina Diamond, ushanielewa, Alikiba, Marioo. Yaani ukikaa tu baada ya mwezi fulani jambo tayari. Lakini tukija kwenye hip hop, yani ile back to back kama zamani zile hamna. Yaani unajua zamani tunakaa sasa hapa leo leo tunasubiri leo ina leo nani anaachia au nani anamjibu.
No, sana. Sasa unajua wewe unauliza mbona hip hop inapotea?
Unajua zile zimepotea sasa hivi.
Hujiulizi mbona hamna msanii ambaye nyimbo yake imesikilizwa mwezi?
Sasa ndo nipo huko yani.
Kwa sababu tunakuja wasanii wakubwa wote. Wasanii wakubwa wote na ukubwa wao nyimbo zao zisikilizwage hata miezi mitatu au miezi miwili.
Okay.
Lakini ngoja kuna nyimbo inaitwa Mambo Mazuri Yapo Mbele kwa Mbele. Mbele kwa mbele, usikate tamaa msela ongeza misele. Unajua ni nyimbo ya mwaka gani? Wewe unajua ni nyimbo ya mwaka gani?
Sijui.
Unajulia wapi?
Okay.
Umeelewa? Iko hivi. Nyimbo hip hop ni lifestyle. Mtu anaimba kitu ambacho kinaishi.
No. Okay.
Umeelewa? Hizi nyimbo watu wanaogopa kushuka. Yaani ndio maana unaona sasa hivi watu wanatoa manyimbo mengi, wanatoa huyu anafanya hivi, anaogopa kushuka.
Okay.
Umeona? Sio kwa ubaya, lakini ni waoga. Kwa sababu mimi naamini hata wasanii tunaona wakubwa nyimbo zao zisikilizi miezi miwili au hata miezi mitatu hawatoboi. Hawatoboi. Hata yeye mwenyewe anajua sasa hii mimi sitoboi, ndio maana baada ya wiki anatoa nyimbo tena. Anajua sasa sitoboi. Kwamba ni waoga.
Okay.
Lakini ukimsikiliza mtu kama Nash MC, umeelewa? Ni mnoma.
No,
Ukisikiliza X-Plastaz ni wanoma.
Okay.
Umeelewa? Hivi niambie sasa hivi nikikwambia unitajie wasanii wenye pesa, utanitajia wasanii watatu, wanne mpaka watano. Lakini mimi nataka nikwambie, chukua nyimbo ya mchukue Diamond, mchukue Alikiba, mchukue Rayvanny, mchukue Harmonize. Niambie ni nyimbo gani ya kwao kali kama Kamanda? Kamanda. Kamanda. Yo, siku mapigo mwagina. Unaona? Wachukue waeke kama kuna nyimbo kali kama ile. Hamna.
Okay.
Lakini wewe utasema Daz Baba amekufa, lakini angalia anaishi.
Okay.
Anaishi. Kwa hiyo hip hop nyinyi ndio mnaichukulia poa tu kwa sababu mnapewa nafasi za kuiongelea kwenye media, lakini sio kitu poa. Umeelewa?
Hamna mwanangu, mimi naongea kwa sababu naona kama
Kwa sababu hata wewe ulipokuwa unaongea ni kama unaichukulia hip hop poa tu, yani unaichukulia tu.
mimi sijaichukulia poa mzee. Ila naona ni kwamba
Yaani wewe unataka kutuaminisha kwamba hip hop is dead.
No, I didn't say hip hop is dead.
Ndio maana unaiongelea kwamba mbona peace? No. Hip hop ni lifestyle. Hip hop ni knowledge.
Okay. Okay.
Hip hop ni graphics, hip hop ni music.
Okay.
Umeelewa hicho kitu eh?
Okay, nakuelewa.
Ile ni tamaduni ya watu. Ile ni tamaduni.
Mimi nakuelewa, yani mimi maana yangu, mimi ni
Umeelewa? Kwa hiyo yani usiichukulie poa tu kwa sababu usikilizi. Papa Mafido unapomuona hapa.
Knowledge.
Najua.
Umeelewa? Sasa wewe unaposema hip hop imekufa vipi?
Okay.
Mbona Papa Mafido? Ndio maana tumeona muziki hip hop inakuruhusu kwenda kwenye category. Ukitoka kwenye music, unaenda kwenye knowledge, unaenda kwenye lifestyle, kwenye graphics, kwenye nini?
Yaani maana yangu mimi, labda umeshinda kunielewa. Maana yangu mimi ni kwamba sijasema hip hop imekufa as long as imekufa kwamba no. Namaanisha kwamba zamani kidogo nikirudi back to back, hip hop ilikuwa ni kwamba hatujapumzika kidogo, huyu katoa nyimbo hii, katoa ile nguvu ya zamani na sasa hivi kama imepungua, ushanielewa?
Yani zamani watu walikuwa wana uhuru. Sasa hivi
Lakini sasa hivi unaweza ukakaa mpaka uje kusikia mtu kaimba inachukua labda miaka 2 au miezi kadhaa.
kwa sababu sio kwamba watu hawatoi ngoma kila siku.
Ndio maana nimekupa engo hiyo.
Watu wanatoa ngoma kila siku, ila wewe ndio vipi nafasi hiyo hip hop.
Ah, jamani.
Serious. Oya, kila siku watu wanatoa ngoma, kila siku watu wanatoa ngoma. Mimi katika wasanii ambaye na uhakika kwa 100% wanaongoza kutoa ngoma daily, watu wa hip hop wanaandika na wanatoa ngoma, lakini sasa hawapati nafasi kwa sababu nyinyi mmeshaaminishwa sijui amapiano. Yaani wewe angalia DJ radio iko tayari kupoteza siku nzima kupiga amapiano, sijui kina Skota huko ambao hawana chochote, lakini hawako tayari kupoteza muda kupiga hip hop ya hapa kuelimisha watu kule.
Sure. Labda ukienda labda kidogo baba fulani hivi unaweza ukazisikia hip hop inapigwa.
Hip hop unasikiliza kila mahali.
Club fulani wanakwambia twendeni old kidogo, ndio unazisikia hizo kamanda. Yaani ni muziki fulani.
Yeah. Yani hip hop ipo, lakini namna nyinyi mlivyochukulia, mnaichukulia poa sana.
Okay.
Ndio maana pia hata watu wa hip hop wameona kwamba wasipambane na mamidia, wapambane tu na watu wao. Mfano kama hebu nitajie ni radio gani umeshawahi kusikia nyimbo ya Disaster, ni Disaster au inaitwa nani? Disaster sijui.
Disaster.
Disaster. Niambie ni radio gani umeshawahi kusikia imepiga ngoma ya ule mwamba? Lakini mimi Papa Mafido na umaarufu wangu wote nina albamu zake hizo mbili namsikiliza.
Mbili.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo radio na media wamekuwa wanafanya vile vitu wanavichukulia poa. Wao wanahisi vile vitu ni poa, vile vitu sio poa.
Jamani, tusichukulie poa. Mimi leo nimeondoka na knowledge hii hapo.
Yeah.
Anyway, nimeweza kuona ukifanya baadhi ya content hata ukiwa peke yako, ukiachana na kuhojiwa labda hivyo kwenye broadcast au media fulani imekuita. Mi ningependa kufahamu content creator ni mtu aina gani, ni nani?
Unajua mimi naweza nikasema Bongo hamna content creator wengi, kwa sababu Bongo hawajui content creator ni nini.
Really? Okay.
Yani bado, kwa sababu kama juzi nimeona eti waziri anasema inatakiwa vijana content creator wapewe pesa. Content creator, unajua content creator ni maana yake halisia, reality ni uvumbuzi wa maudhui, umeona, ya kwenye mitandao.
Okay. Okay.
Uvumbuzi. Yaani wewe ili uwe content creator lazima uje na jambo ambalo lilikuwa halipo. Wewe huwezi ukawa unacheza barabarani from nowhere tu umefunga kanga, wewe tunajiita wewe ni content creator.
Kwa mfano labda sasa hivi tunaona kuna watu wanajiita ma streamer. Hapa tuna Skana, hapa tuna Jose, tunaona wanatoka back to back kwenye mitaa hivi, wanafanya some contents huku wakiwa live. Au tunaika kwenye engo gani?
Mfano kama kina Jose, unajua kama juzi kati tulikuwa sehemu tukawa tunamuongelea Speed, tunaongelea watu wote, tunaongelea kina Jose. Jose ana mavifaa ni noma. Lakini pia Jose tulikuwa tunatamani tumuone Jose akiwa streamer mkubwa wa ideas.
Okay.
Hawe mtu mbunifu. Tunatamani tumuone Jose akiwa mbunifu. Yaani Jose asiamini kwenye vile vifaa, ule uwezo wa kumiliki vifaa vya kufanya streamer.
Okay.
Umeona? Asiamini huko, yaani huko atoke, hawe creativity.
Okay.
Umeona? Kwa sababu kuna mambo mmoja alisema ule ni mzururaji tu mwenye vifaa. Umenielewa hicho kitu eh? Mimi nikamwambia wewe mwanangu ule usimuite mzururaji. Akasema kwa nini? Na akatoa hoja ya msingi kwamba mwangalie Jose ana vifaa, ni mnoma. Yaani Jose ni mnoma kwa sababu ndio mtu peke yake ambaye ana vifaa ni noma.
Ila ubunifu hana. Ni noma.
Kwamba Jose akiwa mbunifu, creativity zake zikawa ni noma, ndo anakuwa ni mnoma Afrika hii, East Africa yetu hii, anakuwa ni mnoma kuliko wote. Kwa sababu hata hao wanaofanya vizuri huko wana idea lakini hawana vifaa ambavyo Jose anavyo. Jose ameinvest sana kwenye stream.
Kwenye vifaa, yes.
Ana vifaa, hata ile quality yake huwezi kuipata kwa mtu yote, lakini inatakiwa aongeze nini?
I know the yeah, sure.
Ubunifu.
Ubunifu. Ule ubunifu unamfanya sasa. Unajua Jose mimi ni rafiki yangu. Lakini unajua nikiongea naye kule kiurafiki, anaweza ona labda kama huyu mtu ana jealous. Lakini mimi nakutana nazo. Watu wanasema Jose ni mnoma kwenye vifaa. Lakini kwenye ubunifu kidogo ni
No, okay.
mfano kuna mtu aliongea kwamba walipokuwa wanatembea mitaa kwa mitaa na Nskana, ile walionekana wanazurura kwa sababu hakuna chochote tofauti, hali hawakuwa na ubunifu wa kufanya kwamba waonekane kwamba ni wanoma.
Nanskan.
Walikuwa ni wale wale, yani kwamba unazurura, yani kwamba umeamua leo kuzurura siku nzima.
Poa, sawa, tumalizie na huyu hapa. Okay, tuna Kiredio, sawa, naye pia ni content creator na ni mtu ambaye wanasema anafanya vizuri pia kama unavyoona. Tuna nani huyu content creator Mulki UK, si UK naye yule naye nasikia UK ambaye wako wote.
Yupi?
Okay, kuna kina Mama Chanja tuseme, kuna kina Asma. Unajua sasa hivi kila mtu ukiingia kwenye bio bio as long as ni comedy ni content creator, au unawazungumziaje?
Anajua ni content creator. Sasa hapo inabidi uelewe kwamba wale Esma kina Mama Chanja wale ni wachekeshaji. Wale ni yani Mama Chanja hawezi fanya kitu ambacho hakichekeshi kwa sababu hakiendi hata viral.
Wachekeshaji. Okay.
Mama Chanja sio content creator. Hakuna kwa sababu content creator ni kuwa mbunifu wa mauzi ya mitandao.
Okay, na Kiredio?
Umeelewa hicho kitu?
Na Kiredio?
Kiredio kidogo at least naweza nikampa hata 85% huwaga anakuja na vitu ambavyo watu wengi hawafanyi.
Unexpected.
Yani anaweza hakaja na kitu ambacho akakusurprise.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ehe, yani mimi huwaga sio mnafiki. Kwa sababu mimi ni mlimwengu.
Umenyooka. Ushatuambia atafunzwa na mamaye.
Yani mimi siwezi eti kuwaza eti kwamba eti nikikuongelea utanichukia. Hapana, mimi nimeongea ukweli, sijaongea wewe.
Sure.
Yani mimi ninachotaka nataka uwe zaidi hapo ulipo. Wewe usikaniambie eti Mama Chanja ni content creator. Uongo.
Sure.
Yule ni mchekeshaji, yule ni mtu wa vituko. Kwani ndo maana vitu vyake vyote lazima ucheke, ndo mfollow, ndo like.
Okay.
Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo yule ni mcomedian.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umeona? Esma ni mcomedian.
Okay.
Umeelewa? Wewe kwa nini Papa Mafido ukiniangalia kwa nini ucheki? Unaelimika.
Kwa sababu wewe sio comedian.
Sasa
Nimekuelewa.
hivi unajua mimi ndio kijana wa kwanza kuanzisha hizi mambo za motivate.
No.
Kipindi naanza mimi hakuna mtu alikuwa anafanya.
Okay.
Umeelewa? Kwanza yani ile kuthubutu kutoa elimu mbele za watu afu bila kujali watu wataona vipi, watafanya vipi, watu walikuwa wafanye.
Unaenda straight forward yani upindi pindi.
Lakini sasa hivi kila mtu anafanya na kuna watu wanaamini wao ni wanoma kuliko mimi.
Kwa wewe na Chief Goodlove tuseme.
Chifu. Chifu hata miaka 5 hana. Yule ni tajiri na utajiri wake na mambo yake, lakini kwenye mambo ya kumotivate, kwa sababu kumotivate, ngoja nikwambie, sikilize, kumotivate hata watu wanakosea.
Ah, motivate vijana. Aambie atafuteni hela.
Kumotivate ni kumpa mtu akili na maarifa inayomfaa miaka ya baadaye, how future, how income.
Okay. Okay. Nimekuelewa.
Unajua watu wanashindwa kutofautisha kumringishia mtu kitu na kummotivate.
Kwa hiyo Chief Goodlove anaringishia vitu, motivate.
Unajua kuna kummotivate mtu na kumringishia mtu.
Ah, ah.
Sasa ngoja nikuulize swali. Chief Goodlove ananunua gari ya milioni 50 alafu analishia ng'ombe. Wewe pale amekumotivate nini?
Kiukweli sijui niiwekaje. By the way,
Anachukua kuku 10 anawalisha mbwa. Alafu anakwambia wewe unayeteseka huko una chakula lakini mbwa anakula vizuri kuliko wewe. Basi.
Yeah, sure. Hiyo inakuwa kama, ila unajua kila mtu ana lifestyle yake, pengine ni lifestyle amejichagulia.
Maisha ni truth. Yaani ni kama wewe unavyojiona, maisha ni truth, maisha ni ukweli. Hauwezi kuwa tofauti na maisha yalivyo. Ukiwa tofauti na maisha yalivyo, na maana utafika sehemu utakwama tu.
Yeah, sure.
Uzuri wa mwanamke, malizia kama unajua uzuri wa mwanamke.
Uzuri wa mwanamke kwangu mimi binafsi, mimi najuaga uzuri wa mwanamke ni akili.
Uzuri wa mwanamke ni tabia na mwanaume wake.
Uzuri wa mwanamke ni tabia na mwanaume wake.
Na mwanaume wake.
Okay.
Kwamba wewe hata ukiwa mzuri vipi,
Nimeondoka na nyingine, mimi nijua tu ni akili. Tabia zipo tu.
na mwanaume wake. Ndio maana mtu akikutana na wewe atakwambia dada umependeza, umeolewa.
Au una mwanaume? Akuulizi dada umependeza una hela? Ya akuulizi masuala ya hela, akuulizi chochote.
Okay. Bwana, mimi niseme Papa Mafido, mimi nimeenjoy sana.
Hamna noma.
Na nimeweza kujifunza mengi na natumaini hata pia waliokuwa wanatutazama hapa wameweza kuondoka na viwili vitatu. Maneno machache tu ningependa kabla tujafunga hii interview yetu kuweza kuwa si vijana, kwamba vijana wamekuwa wanapagawa sana wanavyoona watu wana magari, wana majumba. Yaani kwa mfano kama mimi unanikuta labda niko huku ndio najitafuta, ushanielewa?
Wana majumba.
Ukiingia kuna muona mara na Rose kaposti mara Range mara huyu anaokota vipi huyu?
Mimi cha kuwashauri vijana, Cha kuwashauri vijana inatakiwa kwanza wasiwe na mazoea na watu waliofanikiwa sana.
Kwa una ushauri gani yani kama?
Kwa sababu pia hao ndio wanaowafanya vijana wanaharibika, kwa sababu ukiwa na mazoea na mtu aliyofanikiwa sana, halafu hauna ujuzi wote, hauna income yoyote, ni rahisi pia kuingia kwenye mambo ya kishirikina, mambo ambayo sio, kwa sababu pia una tamaa.
Sure.
Unaambiwa ukiwa na njaa usikae na mtu aliyoshiba.
Okay.
Sababu haiwezi kusaidia chochote.
Okay.
Kwa hiyo kama unajua kabisa kijana inabidi uwe smart sana kwenye akili kuliko kitu chochote.
Sawa sawa.
Kujitunza, kujithamini na kuheshimu na kumtumaini Mungu na kumtanguliza Mungu, ama mambo mengine ya pogo tu yanajipata. Ndio maana mimi naambiaga watu mimi ni tajiri wa nafsi.
Safi sana.
Yaani mimi naaminigi kesho. Yaani mimi kila siku naaminigi kesho.
Okay.
Ndio maana huwa sijutii.
Okay. Tuondoke na hiyo hapo.
Kisha.
Naambiwa kwamba ukishakuwa mtajiri wa nafsi bwana, basi na pia ukawa unaamini kesho na ukamtanguliza Mungu huku ukiamini kwa kile unachokifanya, kila kitu kinawezekana. Mi sina mengi, kikubwa naweza nikasema ya kwamba hakikisha tu unaenda ku drop comment na kusema ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia hii exclusive interview. Lakini ukiachana hivyo, hakikisha una share hii link kwa watu wako wa karibu ili nao waweze kupata vitu vizuri ambavyo tumezungumzia hapa. Mengineo sisi bwana hatuna mengi zaidi ya kutoa shukrani kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Tupo live.
Tuko live kupitia PMTV2 na huku ndipo unapoenda kupata burudani zote za kijamii ambazo zinazoendelea na mambo mengine yote ya mitandaoni, wasanii, nani kafanya nini na nini nini. Niseme goodbye, see you next time. Bye bye.
Kisha.